George Ambangile ameandika namna ambavyo amezitazama dakika 90 za Kariakoo Derby. Ni wananchi Yanga wakiwa wenyeji mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni watani wao wa jadi na mbungi, kutamatika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa pili katika dabi mbili ambazo wamekutana kwa mabao 2-1 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ambangile ameandika yafuatavyo: The Champions wanavuna alama 6 kutoka kwa mtani wake msimu huu, 5-1 na 2-1, na kufanya safari ya Simba Sports Club kwenye mbio za ubingwa kuzidi kuwa ngumu kwao. Ukweli ni kwamba Yanga Sports Club hawakuhitaji hata kubadilisha gia kuvuna alama 3 leo, ni kwa sababu Simba hawakufanya mambo mengi kwa nyakati muhimu. Jambo la kwanza, hakukuwa na runs za kutosha nyuma ya Aucho na Mudathiri. Jambo la pili, wachezaji wengi walikuwa mali mguuni kwanza, ball to feet, badala ya gusa na kushambulia space, touch and spin, rahisi kwa mabeki kuzuia usipofanya hivyo. Jambo la tatu, walikuwa slow sana hasa kwenye build up, mpira mpaka kufika phase ya pili, Yanga tayari wanakuwa wameshatengeneza block yao ya 4-4-2 huku wakifunga space. Jambo la nne, Simba wakipoteza mali tu walikuwa 50 kwa 50, haijulikani wanafanya nini, aidha kuweka pressure kwenye mpira haraka sana au kushuka chini haraka. Matokeo yake wakawa wanaugawa uwanja huku gaps zikiwa kubwa sana kwa Yanga kutoka kwa kutumia pasi chache. Yanga walikuwa wanataka kupozesha mchezo zaidi, pasi za taratibu ili wafike mbele kwa pamoja. Mbaya kwao, kuna nyakati kadhaa maamuzi sahihi yalikuwa na wagharimu kutupa mpira, faida kwao Simba wazito kutumia turnovers. Nafikiri baada ya 2-0 ilikuwa game management kwa Yanga na akili yao ilikuwa alama 3 badala ya magoli zaidi. Funga space, kana mpira, fanya recovering runs, build up yenye pasi chache, kuepuka kupiga pasi mkaa au kuteleza hali ya uwanja. Kwa dakika kama 15 za kwanza, Simba walionekana sharp, walishinda mipira ya pili mingi, waliokuta Yanga bado wamesinzia. Kanuti alipaswa kutoa adhabu. Mchezo wa soka usipotoa adhabu upo hatarini wewe. Note, ukimlaumu kazi msifie na Aziz Ki kuweka pressure kwenye mpira huku akifunga njia ya pasi kwenda mbele, then alivyoshinda penalty. Zimbwe ball watching dhidi ya Gwede lazima uadhibiwe. Movement nzuri, touch nzuri na finishing. Noti ya tatu, movement ya Freddy, weka pause, back, apatwa godoro, then finish. Noti ya nne, kuna vipasi fulani vya Aziz Ki vina watu wake vile mbele ni hatari. Noti ya tano, kuna sehemu kwa Kibu D kuboresha, na yeye anajua ana silaha nzuri. Full time Yanga Sports Club 2, Simba 1. Hicho ndicho ambacho amekiandika mchambuzi wa kimichezo George Ambangile mara baada ya kuzitazama dakika zote 90 za kimchezo. Lakini kwa upande wa Legend Edokumwembe, yeye ameandika kwa ufupi tu, ameposti ile full time ya 7-2 ambayo wananchi Yanga wameweza kuiposti kunako peji yao, ikimaanisha magoli 7 ambayo wamewaadhibu mara baada ya kukutana kunako msimu huu katika michezo yao miwili ya dabi. Edokumwembe ameandika kwamba na msimu wa Simba umeishia hapa, ngoja nikalale. Hicho ndicho ambacho ameweza kuandika Edokumwembe, yeye akiamini kwamba kwa hiki ambacho leo kimeweza kutokea, wekundu wa Msimbazi Simba msimu wao umekwisha kutamatika. Haoni matumaini yoyote kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuondoka na kombe la ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Asante kwa kuendelea kutuchagua Mtanange TV zaidi. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante.